Sana kutokana na maadhimisho na kilele cha siku ya wanawake ambayo ni leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2019, nilikuwa mwanakamati wa maandalizi ya sherehe hii, lakini mbali na kuwa mwanakamati wa maandalizi ya sherehe hii nikaona nifanye nini kwa ajili ya mwanamke, kwa sababu na mimi mwenyewe ni mwanamke pia.
Wafanye usajili au tuwatambue, kwa sababu mkoa wa Ruvuma mwezi wa 6 utaandaa maonesho ya viwanda. Kwa hiyo nimeona akina mama wengi wanafanya shughuli ambazo zinahusiana na viwanda, lakini hatuwatambui kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo nawaomba tufanye mawasiliano aidha leo au wafike ofisi ya maendeleo ya jamii siku za kazi, ili tuweze kuwatambua, tuwashirikishe katika maonyesho ya viwanda yatakayofanyika kuanzia mwezi wa 6 au mwezi wa 7.
Nikaona naweza nikafanya usanii kwa njia ya uimbaji kuwafikishia wanawake ujumbe, licha ya kuadhimisha sikukuu hii, lakini tuwe na kitu cha kufanya kama mwanamke. Nikaona nimkumbushe mwanamke ajitambue, ajiamini na pia ajithamini kwamba anaweza kufanya kitu chochote cha kuleta maendeleo katika taifa lake la Tanzania, hasa ukizingatia Mheshimiwa wa awamu ya 5 Dr.
Kwa hiyo nawakaribisha sana ili muweze kufanya vizuri shughuli zenu ziweze kutambulika. Asanteni sana. Makofi na vigelegele jamani. Sasa DJ sijaona amrudishe jamani.
John Pombe Magufuli alivyowapa wanawake nafasi ya kuongoza, na tunaona jinsi ambavyo wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nikaona na mimi niwaambie wanawake wajitambue. Ndio maana nikaona niandae wimbo. Sina usanii, sijawahi kufanya usanii, japokuwa nilianza usanii baada ya muda mfupi kuanzia mwaka jana kutunga nyimbo hasa kuhusiana na serikali ya awamu ya 5 kwa kazi ambazo wanazifanya. Lakini kabla sijaanza kurekodi nikutana na hii sikukuu ya mwanamke, nikaona acha nitunge kibao tena haraka haraka kwa ajili ya sikukuu hii ya mwanamke duniani. Kwa hiyo nikaa nimetunga mwimbo wangu mfupi, lakini nikaona bora niende studio kabisa ili nikaweke vionjo katika huo usanii.
Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Chief Mr.
Ndio huo ambao umeona nimeuimba pale unaosema mwanamke jitambue. Nimerekodi studio moja iko hapa Mji Mwema kwa mwalimu mmoja wa sekondari yuko pale Mji Mwema, mtaa wa Sokoni kwa juu.
Juma Thomas Njomayo. Karibu sana.
Kuna nyimbo nimeshazitunga mbili ambazo zilikuwa za kwanza nimezitunga toka mwaka jana, ninazo nimezihifadhi lakini bado sijazirekodi, na si muda nitakwenda kuzirekodi.
Awali ya yote, ningependa kuwasalimu watu wa Namanditi Kiwalani. Mambo.